La kutafakari.
Nukta ya pili ambaye tutaitumia kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mojawapo vile vile ni dawa ya kuondoa dhiki na kuondoa matatizo katika moyo wa mwanadamu, ni ibada tukufu, ambaye ibada hii leo imesaulikwa na wengi, na ni ibada ambayo ni a'dhama qurbati ila Allah, ni katika ibada kubwa kabisa ya mtu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambayo kaianza mwenyewe jalla jalalu min fawqi sab'a samawat, yeye mwenyewe kaanza, bada binafsi, ameanza na nafsi yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. As-salatu ala nabi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mojawapo katika dawa kuu ya kuondoa dhiki katika moyo wako na kukutatulia matatizo yako na kuondolea dhiki za ulimwengu na vile vile kukuondolea dhiki za akhira na kukupatia utulivu fi dunia na kukupatia salama siku ya kiyama na vile vile kukupatia sababu ya kupata shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ya salam. Kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam madeni yanasailika, unapata nafasi ya kulipa. Mwenyezi Mungu anakujalia njia nyepesi, unalipa madeni ya watu kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangapi katika sisi wanamswalia Mtume? Leo umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mchana mpaka sasa hivi jioni, umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi gani?